Habari yako. Haya jamani, sogeeni niwasimulieni yanayoendelea. Ni kwamba mataifa ya Ulaya yameungana kama 40. Nia ni kwenda kumchangia Iran kule katika Ghuba ya Uajemi. Bara la Ulaya lipo karibu na Mashariki ya Kati, mmenielewa? Kwa hiyo mafuta ya kivuko cha Hormuz yanayopita kwenye kivuko cha Hormuz ndo mafuta yaliyopo karibu kuliko wakachukulia mafuta Marekani. Lakini pia mafuta ya karibu zaidi ni mafuta ya Urusi kwa sababu wako Ulaya pamoja, lakini wamegombana na Mrusi. Kwa hiyo wao wanayaona mafuta ya karibu na ya muhimu sana kwao ni yanayopatikana hapo Ghuba ya Uajemi, na Irani ndo kafunga kivuko. Irani kasema kivuko kiko wazi kwa yoyote yule anayetaka kupita, kasoro tu Marekani na washirika wake. Kwa hiyo washirika wa Marekani ni haya mataifa ya Ulaya na wale Waarabu. Kwa hiyo hawa hawapiti, lakini wengine wote wako huru kupita. Kutokana na hilo, kwa hiyo hawa mataifa ya Ulaya wakajiunga kikundi cha mataifa 40, na katika hicho kikundi wamejiandaa kijeshi kwa ajili ya kwenda kupambana. Sasa hawatangazi kama hii ni vita, wala hawatangazi kwamba wanaenda kupambana na Iran, ila wanasema tunaenda kupambana kuondoa mabomu pale yaliyotegwa, kuondoa sijui vitisho vya kijeshi ili kivuko kiweze kufanya kazi kama zamani. Hiko ndo wanachokisema. Maana yake ni nini hapo? Maana yake ni kwamba wameungana kwa ajili ya kupambana na Iran, kwa sababu huwezi kwenda kutegua mabomu, huwezi kwenda sijui na mavifaa ya kijeshi pale kwenye kivuko wakati kuna vifaa vya kijeshi vya Muiran. Sina maana mnaenda kupambana na Irani baharini. Kwa hiyo hii ni kama mataifa ya Ulaya yameungana yanaenda kupambana na Irani baharini. Je, mataifa hayo ni yapi? Uingereza ndo inaongoza huu mtanange, Ufaransa, kuna Ujerumani, lakini kuna Australia, kuna Sweden, kuna Netherlands, alafu kuna mataifa ya Mashariki ya Kati kama Bahrain, Qatar, alafu kuna nani kule bara la Amerika kuna Canada. Canada yeye kwa nini naye kaunga huku tela? Kwa sababu Canada yuko NATO, alafu yuko katika lile kundi la majasusi lile huwa linaitwa Five Eyes. Ni kundi la majasusi la mataifa kama matano. Kwa hiyo na yeye anahitajika kusaidia hata kama hayuko Ulaya. Lakini katika hii listi ya mataifa haya 40 Marekani hayupo. Sasa je, unataka kujua kwa nini Marekani hayupo katika hii listi? Ah, nisikilize. Ipo hivi. Marekani alianzisha vita na Irani kinyume cha sheria za kimataifa. Kwa hiyo washirika wake wakashindwa kuingilia hiyo vita. Sio kwa sababu ya kuhofia kuvunja sheria, wameshazoea kuvunja sheria. Hata vita ya Iraq walimuunga mkono Marekani wakati wanajua kabisa wanavunja sheria. Lakini hapa walichokuwa wanahofia ni kwamba Irani ana nguvu, vita itakuwa kubwa Mashariki ya Kati, ikiwa kubwa, na kwa sababu Irani ana nguvu ya kijeshi, Irani sio Iraq wala Libya, itakula kwao. Ikila kwao, alafu pia hiyo vita kwa sababu ni kinyume cha sheria, watazidi kuchafuka. Taswira yao itazidi kuchafuliwa mbele ya dunia na mbele ya wananchi wao. Kutokana na hilo ndio maana hawakumuunga mkono Marekani katika hiyo vita. Sasa hivi Marekani hayuko katika hii operation ya muungano wa mataifa haya 40, lakini Marekani haipo kwa sababu cha kwanza wanataka ionekane hii operation ni kama operation ya amani, yani kwamba tunaenda kupambania njia ya Hormuz, kwamba hii ni mission ya kimataifa ya kupambania njia ya Hormuz. Hawataki ionekane kwamba ni operation ya kijeshi dhidi ya Iran, kwa sababu ikionekana ni operation ya kijeshi dhidi ya Iran, maana yake ni kwamba wataonekana kwamba wameunga mkono vita ya nani? Ya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Lakini mnapoenda kijeshi, kwa sababu wanaenda na teknolojia za kijeshi mbalimbali, drones, ndege, sijui nini, yani kila kitu. Kwa hiyo hii maana yake ni kama vita. Hii maana yake ni kwamba wanaenda kuungana na Marekani kijanja pasipo kutangaza. Mimi ndo ninavyoitafsiri, kwa sababu huwezi kwenda na mavifaa ya kijeshi mkaungana, mnaenda kupambania kivuko cha Hormuz wakati mnajua kabisa Iran naye atakipambania kijeshi. Hiyo ni vita ya majini. Alafu Marekani naye yuko pale, hata kama hawatangazi kwamba wanaungana na Marekani, ni wazi kabisa Marekani naye ataungana na hii operation. Umeona eh? Kwa hiyo ni wazi hawatangazi ili ionekane kwamba ni mission ya kimataifa na mataifa yameungana, lakini hayajaingilia vita ya Iran, ndio maana hawamtaji Marekani katika hili kundi. Donald Trump anapenda vitu kama hivi, yeye ndo awe kiongozi.
Lakini imeonekana na yeye hajajitangaza kwamba atakuwa kwenye hii mission kwa sababu anajua akijitangaza pengine mataifa mengine yataogopa kujitoa na wenyewe kuwepo kwenye hii mission, kwa sababu mataifa mengi yanahofia kumuunga mkono Donald Trump, wananchi wao wataanza kuandamana, itaonekana wameingilia vita ya Iran ambao ni kinyume cha sheria za kimataifa. Kwa hiyo hapa Marekani wanajitahidi kujificha, mataifa ya Ulaya yanajitahidi kujionyesha kwamba hii ni mission ya mataifa ya Ulaya, kwamba na wenyewe wanaweza kujisimamia bila Marekani, lakini pia wanataka kuonyesha kwamba hii sio vita, lakini waipambe waipambavyo, hii ni vita ya majini, wanataka kwenda kupigana na Iran. Yaani huwezi kuniambia mnaenda na madude yote hayo ya kijeshi alafu ampambane na Iran. Kwa hiyo Iran ni kwamba ni kama anaenda kuchangiwa na haya mataifa mengine ambayo anaenda kuweka nguvu hapo baharini. Huo ndio uhalisia. Swala ni kwamba je, wataweza? Sijui kama wataweza, sijawahi kuona mission kama hii, lakini nimewahi kuona mission kuanzia mwaka 2023 mpaka 2025 katika Bahari Nyekundu kwa wanafunzi wa Iran ambao ni Wahouthi wakipiga meli kule katika Bahari Nyekundu. Marekani aliungana na washirika wake kupambana na Wahouthi wakashindwa. Kwa kama waliwashindwa Wahouthi, tena ilikuwa ni Marekani na washirika wake. Je, hao watu wa Ulaya bila Marekani au hata wakiungana pia na Marekani, kutakuwa kuna kitu cha tofauti? Ikiwa Wahouthi waliwashindwa wakakaa nao kwenye meza ya mazungumzo, je, Wairani ambao ndo walimu wa Wahouthi watawaweza? Mimi hapa ninaitwa Robin Rachel na hii hapa ni Robin Tanzania Global.